Ni wewe Bwana, twakuabudu, twakuabudu, maana ni wewe Bwana, twakuabudu,
Twakuabudu, maana ni wewe Bwana.
Tukuitapo,
Tukuitapo Bwana unashuka.
Twakuabudu,
Twakuabudu, maana ni wewe Bwana.
Twakuabudu,
Twakuabudu, maana ni wewe Bwana.
Twakuabudu,
Twakuabudu, maana ni wewe Bwana.
Tukuitapo,
Tukuitapo Bwana unashuka.
Shuka sasa, shuka sasa, maana ni wewe Bwana. Shuka sasa, shuka sasa, maana ni wewe Bwana. Shuka sasa, shuka sasa, maana ni wewe Bwana. Tukuitapo, tukuitapo Bwana unashuka. Bwana ni asante, ni kwa sababu wewe ni Mungu, tunapokuita unashuka. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayefanya mambo makubwa na kujiinua, ni kwa sababu uko hai. Ni asante ni kwa sababu wewe ni Mungu ambao Bwana wa mbinguni hatutalinganishwa na kitu chochote. Tunapokuita unashuka kwa mioyo zetu, kwa mawazo zetu na kwa akili zetu. Mfalme wa ajabu, tunakupa heshima mchana wa leo. Tena tunakuinua wewe ambao Bwana wa mbinguni unastahili kuinuliwa, wewe ambapo uko Bwana wa mbinguni haubadilishwi na wakati. Bwana unaishi milele, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa zote. Ni kwa sababu ni zako Almighty Father. Tunakuomba mfalme wa mbinguni, tunapoendelea na ibada hii, tunakualika Bwana katika mawazo zetu, katika akili zetu na katika nia zetu, zikakupendeza wewe Bwana wa mbinguni. Ni kwa sababu ya utukufu wako na ni kwa sababu ya wema wako na ni kwa sababu ya jinsi ulivyo mwaminifu. Mfalme ni asante. Wote wanaosikiza neno lako Mfalme, wakiwa katika mahali popote, wakiwa Jehova dunia mzima, Jehova neema yako na ukuu wako, na ukuu wako Bwana wa mbinguni ikawa juu yao kwa ajili ya utukufu wako. Ni asante ni kwa sababu Jehova utawapa ufahamu na kuwasaidia na kuwalinda kutana na mahitaji zao zote, kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Bwana kwa sababu umetosha. Kapokea heshima na utukufu kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen. Naomba wale tuko kanisani tuweze kuketi, alafu tuweze kusikiza neno la Bwana. Na wale ambapo tuko katika mahali popote katika dunia mzima, naomba kuwashika ugeni kwa neno la Mungu, na ninaamini ya kwamba neno la Mungu liko na uzima na liko na uhai. Naomba tuseme sana neno la Bwana kwa kitabu ambacho ni cha Yeremia 30 mstari wake ni verse number 8, na ninaamini ya kwamba itakuwa ya baraka na ya amani. Naomba tuseme sana kitabu ambacho ni cha Yeremia 30 mstari wake ni verse number 8. Naamini ya kwamba itakuwa neno la baraka kwako na la amani kwako wewe na uzao wa tumbo lako. Naomba nisomewe.
Asante. Yeremia 30 mstari wa 8. Na itakuwa katika siku ile,
Na itakuwa katika siku ile,
asema Bwana wa majeshi,
asema Bwana wa majeshi,
nitaivunja nira yako,
nitaivunja nira yako
itoke shingoni mwako,
itoke shingoni mwako,
nami nitavipasua
nami nitazipasua vifungo vyako,
vifungo vyako, wala wageni hawatakutumikisha tena.
Wala wageni hawatakutumbukiza tena. Asante. Naomba tusemesane neno la Bwana. Naomba tusemesane neno la Bwana. Na maandiko haya ni wazi sana kwa sababu inasema itakuwa katika siku ile, asema Bwana mwenye nguvu, nitazipasua vifungo. Nataka kuongelea ama naomba kuongelea Ama naomba tusemesane kuhusu vifungo. Na hizi vifungo tunataka kuongeleshana vifungo. Kama sasa ukaangalia koti hii iko na kifungo. Kifungo hii inafunga. Na kifungo hii inafunga. Naweza weka vifungo tatu na ziwe vifungo ni za kufunga ile koti. Maandiko haya inaongelea kifungo ambao ni kifungo kinaweza kikafunga kitu, na pia hiyo kifungo kinaweza kikafungua. Na wakati maandiko inapoongelea kifungo, inaongelea kifungo ambao ni kifungo ambao kimefunga mtu. Maandiko haya inapoongelea kifungo, inaongelea kifungo ambao kimefunga binadamu. Na ni kifungo ambao kile kimemfunga ni kifungo amefungwa. Ama ni kifungo ambao amefungwa, ambao ameweza shindwa kujifungua yeye mwenyewe. Ni kwa sababu ni kifungo ambao labda ni kifungo cha madhabahu, labda ni ya umaskini, labda ni ya ujanja, labda ni kifungo ambao amefungwa na ni kifungo cha pombe. Kifungo hiki cha pombe kinamwandaa ya kwamba ile pesa anagokoma nyingi zake ni za pombe. Yaani amekuwa mtu ambao ni mwenye bidii, lakini ile bidii yake yote anapofanya kazi ngumu, unapata mtu anafanya kazi ngumu, labda ni kazi ambayo ni ya mjengo, labda ni kazi ambayo ni kazi ya kujitahidi sana, lakini wakati anapopata pesa, ile pesa mingi ataenda apeleke mahali atapeleka kwa ulevi. Ni kwa sababu ni mtu aliyefungwa kifungo ambao ni cha ulevi, ni mtu aliyefungwa kifungo ambapo ni cha pombe. Sasa utajiri, yaani ile pesa ambayo angesaidia familia yake anapeleka kwa ulevi. Unakuta mtu mwingine amefungwa kifungo ambao ni cha usherati. Ile fedha ambao ako nazo ambao ni urithi wa watoto wake amepeleka kwa ukahaba. Hiyo pesa ambao wako nazo na ni urithi wa watoto wake, badala watoto wafurahie urithi wake, hiyo urithi unafurahiwa na makahaba. Hiyo ni kifungo kingine. Hizo ni vifungo mbili. Kifungo ya tatu, kuta mtu amefungwa kifungo ya kutokuolewa. Huyu mtu anaenda anakaa katika mahesabu ambayo ni ya kutokuolewa, anajiuliza ya kwamba ni nini iliendelea katika maisha yake, ni nini ilifuta maisha yake, ni nini iliendelea katika maisha yake. Ni kwa sababu amejaribu kuolewa, amejaribu kuoa, amejaribu kuolewa, amejaribu kuoa, iwe ni both side, iwe ni kuolewa, iwe ni kuoa. Hiyo naye ni kifungo kingine. Kuna kifungo kingine ambao ni ya nne, ambao mtu ambao amefungwa, mtu anajaribu kuweka kazi, na hii kazi anajaribu kuweka, anataka awe na kazi ambao ni kazi aweza mtoa gururi hii mpaka ile gururi nyingine. Hakuna mtu ambao anapenda kuishi kwa kazi moja. Kila mtu anapenda kazi ambao hata kama utaishi kwa kazi moja, ni kazi ambao inakomaa, ni kazi ambayo inakuwa, ni kazi ambayo inapanuka, ni kazi ambayo ni ya amani. Kuna mtu ambao amewekwa kwa kazi ambao ni ya kusumbuka, na ni kazi ambao ni kazi duni, ni kazi kama ile Gideoni alikuwa anakaa ya kupepeta ngano. Hiyo kazi anakaa kwayo, huyo ni mtu ambao ako na kifungo ambapo ni ya kazi. Kifungo ile kinamharibu ama kinamzuia yeye kupata kazi ambayo ni ya dhamana. Umetafuta kazi, hujui umeandika makaratasi ngapi, umejaza makaratasi kila mahali, jina lako limekuwa ukipatiana kila mahali, una apply kazi, una apply kazi, mpaka sasa hivi umetupa compass, hau apply kazi ile ulisomea, una apply kazi ile ambapo haukusomea. Ni kwa sababu umechanganyikiwa, kile kifungo kimekusukuma. Sasa umekuwa uwezi apply ile vision ambapo ulikuwa nayo, mpaka ulitupa compass. Mtu alikuwa anasomea kitu fulani, but sasa hivi ukimwangalia ile kazi ambayo ana apply, hata ana apply zile ambapo hakusomea, ana apply zile ambapo hata hakuwa kwa mawazo yake aweza akafikiria kazi kama hiyo, sababu alisha kuwa na kifungo cha kupigana na vision career yake. Henda uangalie ile kazi unafanya na ile mambo ulikuwa unasomea ukiwa form 2 ama ukiwa form 1 ama ukiwa college, uone kama zinaambatana. Ulisha apply kazi yako ya talent yako, uka apply, uka apply, uka apply, uka apply, ukaona ikupei kazi, ukawachana na hiyo. Sasa ukaanza kuapply kazi zozote. Sasa ikafika neno kazi yoyote. Wale watu ambao wako ile vision ambapo walikuwa nayo wakisoma ni wachache sana, Ama ni wadogo sana. Majority kwa sababu ya vifungo zile ziko ndani yao, kwa sababu ya vifungo, kwa sababu ya vifungo, kwa sababu ya vifungo ambao wamefungwa nazo kutokana na jamii, kutokana na ukoo, kutokana na kifamilia. Hizo vifungo zimetuma atupe compass, zimetuma mtu atupe compass, zimetuma mtu aweze kutupa mwelekeo. Alipotupa mwelekeo akajipata sasa yeye anaomba kazi yoyote. Hii kazi yoyote borake ni kazi, lakini akienda kusoma, akiwa pale form 1, akiwa pale form 2, akiwa pale form 4, akiwa pale university, alikuwa kuna kitu amelenga, alikuwa na vision ambapo amelenga. Hata vision yake ilibadilishwa na kifungo, ilibadilishwa na vifungo, ilibadilishwa na kifungo. Itakuwa siku ile wasema Bwana wa majeshi, hizo vifungo zinayokusumbua Yesu akuje ndani yako, haweze kuzikatakata, haweze kukatakata zile vifungo ambapo zimekufunga. Hizo vifungo ambazo zimekufunga zinafunga mpaka watoto wako, zinafunga generation, zinafunga uzao wako, zinafunga jamii yako. Hizo vifungo zinafunga uzao. Heri mtu yule atakayekubali kuinuka kiango ambapo ni cha imani, ili akaweza kung'oa hizo vifungo katikati yake na uzao wa tumbo lake. Heri mtu yule atakayesimama pengo akang'oa ndani yake na family generation yake, kwa sababu Yesu amelipa deni pale msalabani. Heri mtu yule atakayekubali kung'oa zile vifungo, kung'oa zile madhabahu ambao ni za vifungo kwake na kwa uzao wa tumbo lake, akang'olewa, zikakatakatwa, zikavunjwa, zikaondolewa. Hatakuwa akuwe mtu mwingine katika maisha yake, hakuwa mtu ambao aliyekuwa na vifungo, lakini Bwana hamuondoe hizo vifungo ambao ni za laana, vifungo za ukataliwa, vifungo za kuonewa, vifungo za kufinyiliwa, vifungo hizo zote. Heri mtu atakayekubali Bwana amuondoe katika zile vifungo kwa jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana akaweza kutuhurumia. Yaani maisha yako hakuna mahali iko na amani. Ulianza kung'eng'ana na vifungo ukiwa primary, umeng'eng'ana nazo ukiwa secondary, umeng'eng'ana nazo ukiwa college, ulianza kung'eng'ana na vifungo ukiwa mtoto mdogo, ukasoma nazo, ukaolewa na vifungo, bado mpaka saa hii unaitwa mama, wengine tunaitwa shosho, wengine guka, bado vifungo tunang'eng'ana nazo. Njoo kwa Yesu akuondoe vifungo. Omba Bwana akuondoe vifungo. Ambia Bwana akuondoe maisha ya kung'eng'ana, akupe tu maisha iliyo na grace, maisha iliyo na neema, maisha iliyo na grace, maisha ya amani na maisha ya furaha. Hii kung'eng'ana, utang'eng'ana mpaka lini? Hii kifungo kitakufikisha wapi? Hii kifungo mwisho wake ni wapi? Hii kifungo mwisho wake ni wapi na uzao wako? Hii kifungo kinamalizia kukusukuma wewe, kichukua watoto wako, kichukua jamii yako. Hii kifungo usipojielewa vizuri na usipopata ufahamu, hii kifungo kikikumalizia wewe, kinachukua uzao wako. My sister, my brother, heri kwenda kwa Yesu na kumwambia Bwana, nimekuja kwako, nimekuja kwako Yesu ili uniponye. Nimekuja kwako Bwana, unitoe kwa hii kifungo, unibadilishie maisha inayoishi. Hii kifungo kinakusukuma, kilianzia ukiwa mtoto mdogo, ukaenda katika ukiwa mwanarika, yote kifungo uko nacho kikamaliza wanarika wako. Toka hapo ikachukua ukiitwa mama ama ukiitwa baba, kikaenda nawe. Saa hii unaitwa guka ama shosho, kiko pamoja na wewe. Kikaisha lini? Kifungo kikaisha lini? Kifungo cha umaskini, kifungo cha umaskini, kifungo cha umaskini, kifungo cha umaskini, cha ukataliwa, cha kuonewa, cha usherati, cha pombe, cha magonjwa, kifungo cha magonjwa. Hizo vifungo zote Iwe ni ya magonjwa, iwe ni ya kuonewa. Yaani unapoenda kuapply kazi, wewe ukifika tu barua yako ikionekana, jina yako ikionekana, unaambiwa watu wametosha, watu wametosha. Mara ngapi umeanguka hukupata kazi? Mara ngapi umeenda kuapply kazi, barua zako? Hebu jaribu kujiuliza, umeapply kazi, umeapply kazi kwa watu wangapi? Na bado unangoja tu upigiwe simu, tutakuita, tutakupigia simu, wacha namba ya simu. Jaribu kujiuliza, umewacha namba ya simu mara ngapi? Umewacha namba ya simu kampuni ngapi? Nitakuita. Na uanze kujiuliza, ulianza kuapply kazi lini? Bwana ni asante kwa sababu ya uzima na kwa sababu ya uhai. Wewe ni Mungu ambapo unayeondolea watu vifungo. Wewe ni Baba unayekomboa mtu kutoka katika shida, mfalme. Mfalme wa mbinguni, ninakuomba kwa sababu wewe ni Mungu. Unasema kama vifungo zitaondolewa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Mungu wetu na Baba wetu, wacha ukatuondolea vifungo, Bwana wa mbinguni, kwa rehema zako na kwa upendo wako mwingi ambao una kikomo. Sikia Bwana wa mbinguni, uangalie mfalme na kuomba tafadhali na kusihi yote atakaposikiza neno hili Bwana, hakuwa mbali akiwa karibu. Yesu wetu na Baba wetu, wacha mfalme wa ajabu Mungu uketie mbinguni ukaweza kumkumbuka na kuondolea kifungo kinayofungua kunayemsumbua Jehova. Kuna watu wako na vifungo ambapo ni za madawa, kila wakati ni dawa, kila wakati ni magonjwa, kila wakati ni magonjwa, kila wakati ni magonjwa. Kuna watu wako na vifungo Bwana wa mbinguni mbalimbali. Wewe ni Mungu unayekomboa, tumekuona ukikomboa, tumekuona ukikomboa kutokana na vifungo, ukibadilisha watu, ukibadilisha jamii, ukibadilisha watu kwa uwepo wako Mighty Father, kwa uwepo wako Redeemer, kwa uwepo wako Yesu. Tunakuinua Baba wa mbinguni, tunakuinua El Shaddai, wewe unayekomboa mtu, wewe unayekomboa mtu, wewe unayekomboa mtu. Angalia mama aliye na kifungo, angalia mzee aliye na kifungo, Yesu mwana wa Daudi, angalia mtoto aliye na kifungo, angalia mtoto mdogo Baba anasafa bure Yesu, ni kwa sababu ya vifungo ambapo ni za jamii yao, za sista yake, za shosho wake, za babu lake. Bwana wa mbinguni ukatukumbuka, ukaweza kuturehemu, ukaweza kuturehemu, ukaweza kuturehemu. Zaidi ya mambo yote Bwana, twajikabidhi mkononi mwako, twajipeana mkononi mwako Yesu, ukatusaidia kutufungua vifungo kwa wema wako, heshima ikakurudia na utukufu utakurudia. Wote walio na vifungo Bwana, wanayetusikiza wakiwa mbali, wakiwa karibu, neema yako na kibali chako ikawa juu yao, kupokea heshima na utukufu kwa jina kuu Yesu Kristo aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini. Mimi na Mungu amani awabariki na watende mema, na neema ya Mungu ikawafungua vifungo. Asante, bye.